Mambo vipi mtazamaji? Mungu anasaidia.
Mimi naitwa James Bolo.
Alright, umemsikia ni miongoni mwa viongozi ambao hawapendi kusema sana, lakini ikifika maeneo ya kufanya kazi basi wanaipiga shughuli moja kwa moja. Moja kwa moja ningependa tuweze kujua labda Bolo anaingia kwenye siasa, Bolo anaingia kwenye siasa na anataka kuwania kiti kipi hapa nchini Kenya?
Bolo nataka kiti ya senator na nataka nisaidie wananchi, nizidi kusaidia wananchi kwa sababu unajua mimi purpose yangu kwa maisha ni kusaidia wananchi, na siwezi carry that all burden, na kuna serikali, kuna county government na inafaa inasaidia wananchi. So na believe nikiingia pale nita extend mkono yangu kwa ground kabisa, kwa sababu nimekuwa nikisaidia wananchi, lakini siwezi beba. Mimi si tajiri sana na pia mimi sio maskini sana, lakini ile kidogo niko nayo mimi nakula na wananchi. Hata ningependa lakini ningependa wananchi wasaidike kwa hii maisha.
Wananchi waweze kusaidia. Kuna yule mwamba anauliza kwamba unaingia kwenye siasa ama unataka kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Nairobi, ni kipi ambacho unahisi kwamba utakifanya tofauti na wale maseneta ambao wameshakwisha kupita?
Mimi nitaungana na yule governor, nitafanya naye mwenye atachaguliwa, tusaidie county because tunaweza fungulia wananchi mabiashara zao, ile waonange, ile yenye hawezi nikipita mahali na gari hawezi kuja kuniambia tena Bolo nipatie ngiri mbili. Kuna vitu tunaweza saidia nao wananchi. Kuna idea mingi sana ya kusaidia wananchi kwa hii biashara. Kuna mwananchi unaweza kupata, kuna mwananchi saizi anataka maybe yeye hataki hiyo kuandikwa kazi, yeye anataka kazi ya maybe anauza manguo. Kuna vitu ndogo ndogo, kuna na pesa ni mingi kwa hii kaunti. So hizi pesa za kuchukuliwa sijui inafaa isaidie nini, inafaa isaidie nini, hizo tunaweza ziweka in a way that we are helping them to have their own business. So kuna idea mingi, yule gavana mwenye atafanya kazi, though mimi kazi yangu kama seneta ni kuoversight the governor. Na sasa nataka nikuje niwasiliane na yule gavana mwenye ataingia ili tuweze kusongesha Kenya.
Hapa mjini Nairobi kumekuwa na dhana kwamba maseneta kazi yao ni kuoversight, lakini kwenye takwimu ama taarifa ambazo statistics ambazo zimeweza kufanyika ni kwamba hela inapotea mno. Kuna mianya fulani, kuna makateli ambao kabisa wameingia mjini wananyanyasa wananchi wa kawaida. Wewe kama Bolo utaingia 2027 kama senator wa jiji la Nairobi, je, masuala kama haya utawashughulikia vipi?
Hao matapeli nitapambana nao, nitapambana nao, na mi napenda siasa ya maendeleo. Mimi sitafurahia wananchi wakiumia ati nao wamenichagua ati nikuje niwaangushe. Mimi nataka kugive them 100% promise that wakinichagua watakuwa wamechagua kiongozi yule mwenye anachapa kazi, yule mwenye anajua kitu yenye wananchi wanataka, yule mwenye anajua vile ground iko. Sasa hiyo ndio mimi ni.
Kwa hivyo makateli unahisi kwamba ni kipi ambacho kuna manake wengi wa viongozi wamesema kwamba tukiingia pale tunashughulikia makateli. Je, wewe unahisi kwamba ni mbinu ipi ambayo haijatumika ambayo ukiingia pale utaweza kuitumia?
Kuna viongozi na kuna Bolo. Mimi ni Bolo. Sasa mimi pia wanijaribu waone mimi nitafanya kazi vipi. Maneno yangu ni kidogo machache tu.
Kazi ipo. Manake mida pia ipo nasi, mwananchi angependa kujua unataka kusimama na chama kipi haswa katika ulingo wa kisiasa ifikapo mwaka 2027.
Kama UDA party itakuwa, mimi ni UDA na mimi UDA ndio naenda nayo, kwa sababu no, mimi nimekuwa chama ya UDA tangu UDA ikuwe established.
Mbona si
Nimekuwa chama ya Jubilee, baada ya Jubilee tukaenda UDA. Mimi ni UDA, so mimi siwezi ndanganya, mimi ni UDA party, hiyo ndio chama yangu.
Hiyo ndio chama yako bwana. Kuna wengi wamesema kwamba mkubwa wako, bosi wako, rais wa nchi ya Kenya kwamba anatoa ahadi ambazo kwa kweli haziwezi kutimilika. Je, ni kipi ambacho kinakufanya wewe kuwa kwamba unakuamilia pale na kumsupport?
Na believe rais anafanya kazi, ni vile sasa unajua rais pia anafaa kuwe na vijana wenye anamwambia yenyewe vile ground iko. Unaona? Kwa sababu sioni kama kuna vijana pale wa kumwambia vile ground iko. Na hiyo na believe kama vijana wengi wajitokeze tuingie siasa 2027. Ndio tuweze, unajua ukikaa na hata ukienda nyumbani utapata mzee wanapenda kukaa na vijana. Na vijana ndio wanaweka nini akili ya mzee.
Inafanya nini? Inafanya kazi. So inachangamka, anajua ground inafaa hivi hivi, inafanya hivi.
Nachangamka kidogo.
Unajua pia ni mzee, ako na idea zake, lakini kuna vijana pia kuna idea zake. So mimi na believe rais akikuwa na vijana pale itabadilisha maisha ya wananchi sana. Na vijana wengi sana ni watu wangependa maendeleo. Na hiyo maendeleo ndio mimi nataka nipeleke mbele because ukiangalia siasa ya idea yenye Ruto alikuja nao the first ilikuwa ya kusaidia wananchi. Lakini huwezi jua anazitackle pole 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 pole. So kuna zingine zenye anafanya, unaweza mwambia mzee, eka hapa, vijana ako hapa, wanataka hii, wanataka hii. Kitu rahisi. Hiyo ndio maana rais anafaa kwenda vijana pale. Na hiyo ndio maana mimi nikiingia pale, mimi nahakikisha vijana watakuwa 100% happy. Happy.
Jana tutafurahia.
Mtafurahia.
Sasa hivi rais ameweza kumchagua daktari ama Profesa Abraham Kindiki kwamba atakuwa naibu wake wa rais. Je, ningependa tu uweze kupeana maneno kama kijana sasa. Unahisi kwamba ni kipi ambacho sasa wanafaa kukifanya ili Kenya iweze kusonga mbele?
Kitu niko sure, Kindiki is a lawyer and Kindiki ni mtu mwenye akili yake inafanya kazi. Niko sure mahali Gachagua hakuweza kufanya, Kindiki atajaribu kumaneuver because niko sure he's very powerful. I'm 100% sure. Mimi niko 100% sure Kindiki atadeliver.
Labda umeweza kuinteract naye, maanake Wakenya anasema kwamba sasa pale atakuwa anapelekwa hivyo akisema yes sir.
Sijaweza kuinteract na Kindiki na hata nikipatana naye mahali nitamwambia, bro, ground iko hivi na hii fanya hii na hii na hii. Ni kwa vitu nikusaidiana ideas. Unajua pia uko na idea nyingine unaweza niambia bora ukiingia pale fanya hivi. Hivyo lazima tukuwe na kila mtu akuwe na wewe uko na idea yenye mimi sina. Mimi niko na idea yenye wewe hauna. Unaelewa? Kwa maisha inakuanga hivyo. So I believe Kindiki will deliver.
Kazi kwake. Lakini tukimalizia kabisa, ningependa tu uweze kuzungumzia na wale wananchi ama wana wapiga kura wa Nairobi, uweze kuzungumza nao tukimalizia kabisa maneno yako ya mwisho.
Ni wananchi wachague wanasiasa wenye wanaweza saidia. Usichague mwanasiasa yule mwenye atakuja kupatia ngiri moja. Ndio bora unaweza kupatia ngiri moja ama nikupatie 200 ama nikupatie 300 ama nikupatie 100. Lakini kesho utasurvive aje? Utasurvive aje? Tuchague mwananchi mwenye anaweza badilisha maisha ya wananchi. Enye hata wewe mwenyewe ukiacha unasema enyewe huyu mtu ametufanyia kazi. Si siasa ya kuna siasa, nyinyi ndio mnalia mnataka usaidizi. Nyinyi ndio mnalia mna kazi. Na sasa ni nyinyi penyewe ndio mjisaidie. Sasa msipojisaidia sasa hii na kubadilisha serikali na kuweka vijana wale akili yao inafanya kazi, vijana wanajua vile ground iko, mtaumia. So my youth, mimi najua nyinyi wengi hamna kazi. So it's only you versus you. It's you two that can save this country. That's all.
Shukran sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Anasema kwamba kila la heri ifikapo mwaka 2027 tunahisi kwamba vijana wanafaa ku take over hii government ili kazi iweze kusonga mbele. Hadi wakati mwingine bwana, naomba ku sign out tukisepa tukisema kwamba pigia kijana na zaidi ya yote tafuta kiongozi ambaye atakuja kukusaidia kesho yake.